What's up everybody? Bana, kuna utata mkubwa umezuka kwa upande wa Instagram pamoja na Twitter, namaanisha mtandao wa X. Hii ni baada ya Bad Bunny kuzua utata kwa kuitwa mfalme wa pop na jarida la Forbes baada ya kuonekana katika ukurasa wa mbele kwenye orodha mpya ya Forbes ambayo inaonyesha waliofanikiwa zaidi chini ya umri wa miaka 30 na waliolipwa zaidi pesa nyingi kwa mwaka 2022 23. Sasa Bad Bunny amejithibitishia kuwa miongoni mwa wasanii wakubwa wa kizazi chake hadi kufikia hatua ya ambapo anachukuliwa kuwa mfalme wa pop. Sasa hii imewachefua wengi, imewachefua wengi. I'm saying kwa mujibu wa comments ambazo zimekuwa zikitrend kwa upande wa mtandao wa X, namaanisha Twitter, watu wengi wamekuwa wakionekana kwamba mfalme wa pop the late Michael Jackson amekosewa heshima. Sasa nikianza na hii comment hapa, kuna mtu ameandika kwamba "What a waste of papers, Forbes." Anasema kwamba ni kama Forbes wameharibu zile karatasi za kuchapisha kuonyesha kwamba ile orodha kumweka Bad Bunny na kumtunuku crown ya kuwa mfalme wa pop ni kama wamezingua. Lakini mtu mwingine anasema "You can give away the title king of pop that never belonged to you in the first place. We all know this king of pop belonged to Michael Jackson." Lakini pia tukumbuke kwamba kuna watu wengine walijaribu kumfananisha Chris Brown anavyofanya kazi, anavyojituma na mafanikio yake, wakajaribu kumfananisha na Michael Jackson and everybody was like, "No, Michael Jackson will still be on the top, he will still represent the king of pop." Sasa hii kwa Bad Bunny ni kama imekataa kabisa, at least ile kwa Michael Jackson, like cause walitokea watu wengi wakubwa ambao walimdefend na walimsapoti kutokana na kile ambacho anakifanya. Ikaonekana kwamba kazi anazozifanya ndizo zinapelekea watu kudhania kwamba he's the next Michael Jackson. Sasa kuna mtu mwingine hapa akaandika, anauliza, "Sorry, I meant Bad Bunny, lol. Show Michael Jackson some respect." Kila mtu ni kama hajapendezwa na hichi kitu. Sasa ikumbukwe kuwa Bad Bunny ni mshikaji ambaye kwa mwaka 2022 23 ameingiza zaidi ya dola milioni 88 za Kimarekani, pesa nyingi sana. Na ukiangalia Bad Bunny ni mshikaji ambaye anafanya mziki, anafanya vizuri, and of course kwa upande wa reggaeton anafanya vizuri, lakini pia pop pia, lakini kwa upande wa Waratin yeye ni mfalme wa muziki wa Kiratin. Ehe, huko wamemwacha kwa sababu he's doing it well. Taki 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 rumba ah? Na imani utakuwa umeshawahi kusikia hiyo ngoma. Mimi naitwa Whitney Wanda. Hii ni Manara TV. Unaweza kutumia komenti yako hapo chini, tuambie wewe unadhani Bad Bunny anastahili kuitwa mfalme wa pop ama anastahili kutunukiwa crown ya kuwa mfalme wa pop baada ya kile ambacho amekifanya.